Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umeshailike video hii. Sasa kuna kitu Uhuru alizungumza, najua wengi wenu mmesahau, itakuwa vizuri kama nitawakumbusha. Talking about police brutality, Uhuru aliongea loud and clear. Sikiliza ndo tuendelee.
So before I conclude, ningependa kutaja tu kitu kimoja kwenu nyinyi, haswa nyinyi vijana. Mambo ni mengi ya dunia, lakini hakuna shida ambaye haiwezi kutatuliwa watu wakiongea. Nasema hivyo kwa sababu kitu kinanisumbua, Bwana IG na wenzako, ni vizuri kuongelesha hawa vijana. Shida za dunia ni mingi, and mental health is also a real problem, but it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana, tabu hii iko na sio kati yenu, hata Kenya mzima, na ni tabu ambaye tunataka kushughulikia kama serikali, lakini haswa kwenu nyinyi, na waomba na wasii, ukiona uko na shida, iwe ni shida ya kinyumbani, iwe ni shida ya kikazi, tafuta mwenzako, tafuta ofisa mkubwa wako, tafuta family member wako, muongee naye, na unaweza kuona kwa kuongea peke yake umepata suluhisho ya shida yako. Tunaelewana vijana? Tunaelewana vijana? Yes, there is nothing that cannot be resolved. Hakuna haja saa ingine ya watu kutenda mambo ambayo wanatenda kwa sababu ya hasira. Yes, we have this problem and it is part with us. And it is not only amongst you, it is amongst many young Kenyans today. But we can address it and we are ready to work together with you. Please just step forward. There is no shame. There is no shame in it. And we can find solutions and we can help you solve your problem and become an even better officer going forward. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana.
Na mimi nataka niwaambie kitu. Shule inapofail, mtu wa kwanza kabisa anatakiwa kuulizwa ni principal. Na ndio maana unakutaga principal anafukuzwa. Unaweza ukawa kuna walimu hapa ambao hawafanyi vizuri, hawajui kufundisha au wanafundisha, lakini kuna namna vitu haviingiani hapa. But there is no way mtu anatokaga nje anaanza kusema mwalimu wa darasa fulani huyu sio, wanaanzaga kumuuliza huyo principal kwa sababu wanaamini huyu principal ndo amekubali huyu mwalimu aendelee kufundisha hata kama hajui kufundisha. Unaweza kukuta mwanafunzi ana complain kwamba unajua huyu mwalimu hakuna kitu ambacho anafanya. But again, the principal hataki kusikiliza. Principal mwenyewe anaelewana na huyu mwalimu ambaye hajui kufundisha, then mwisho wa siku mnataka matokeo mazuri. Point yangu ni simple sana kwa mtu ambaye anashindwa, bwana Double G unaongelea nini? Ruto ndo shida kubwa. Yeye ndo president na nimesema yeye ndo baba wa taifa. Hawa wafanyikazi wake wanapofanya vitu ambavyo havieleweki, yeye ndo anatakiwa kujitokeza wa kwanza kabisa na kusema nao, this is wrong, hatufai kwenda hivi, tunatakiwa kwenda vile. Na ndio maana ukikutana na mtu anakuimbia Ruto must go, usimchukulie vibaya, kwa sababu Ruto amefail kucontrol hivi vitu. Na mimi nataka nikwambie, nataka uone namna ambavyo unajua kwa kama wiki mbili tumekuwa na hard times sana kama nchi. Angalia namna ambavyo IPOA wanataka kudanganya, not even wanataka kudanganya, wacha nianze.
Angalia namna ambavyo IG Kanja alidanganya. Toka hapo. Na anadanganya na bado yupo tu. Angalia namna ambavyo DCI Amina alidanganya na bado hapo tu. Angalia kina Muwana wanalipa sio 2,000 waue watu huko Central Police. Angalia tu, bado wapo tu. Yaani mpaka leo hii tunaongea wiki mbili zinaenda, hakuna hata mtu mmoja amechukuliwa hatua. Now, kama haujachukulia hatua mtu ambaye amefanya makosa, una expect change kutoka wapi? Change utaipata siku gani? Eh? Change, hiyo change ambayo tunazungumzia utaipata siku gani? Inakuwa ni vigumu sana. Sikiliza kitu ambacho Boniface Mwangi hapa anaelezea.
In one week, you have seen how the government lies all the time. IG Kanja lied to the country, but he's still in office. Amin Mohamed, DCI boss, alienda akadanganyana, akachukua Quran. He swore by the Quran, akadanganyana under oath. Ukidanganya under oath, it's a criminal offense. Unafaa ushikwe, ustakiwe, and the conviction for that is 7 years in jail. So Amin anafaa ashikwe. Na wale ambao walichukua Ojwang Homa Bay, they are officers under Amin, and they're still in office. Amin and those who arrested Amin, who arrested Ojwang should be arrested for committing a crime. The third person is Lagat. Lagat amesema kwamba ame step aside. Stepping aside is not resigning. Stepping aside means anaweza rudi kwa hiyo ofisi. He should step down because he's under investigation. Na huo ndio anafaa kuwa prime suspect number one because Ojwang died because Lagat complained. Ojwang alikufa kwa sababu Lagat alimwekelea kidole hivi akasema huyu apigwe na auliwe. So the first person who should be in court right now is Lagat. Number three, Mukhwana amesema kwamba walilipa 2,000 ndio Ojwang auliwe. Imagine how much, like how we have no value for human life in this country. 2000 bob, Ojwang is dead. 2000 bob. Inamaanisha kwamba unaweza shikwa bila makosa yoyote, uingie kwa cell, polisi ama ahongwe na mtu mwingine, uuliwe bure. Ojwang died, but because he died, we now know the truth that Kenya Police is a criminal enterprise. Fourth, kitu ambayo George Natembeya ametuambia. Natembeya alikuanga DC, akakuwa regional commander Rift Valley, asema kwamba unaweza shikwa bila makosa yoyote, uende kwa cell, polisi walete criminals wa kusodomize. That means there's a policy by this government and previous governments to sodomize suspects or people have been arrested who are innocent as a punishment. Inamaanisha kwamba this entire police force is rotten, this entire government is rotten, and we can't not trust Ruto to fix this country. You know why? Kama Kanja amedanganyana is still in office. Amin amedanganyana is still in office. Lagat ameua because Ojwang died because of Lagat and he's still in office. There's a big problem. We are demanding justice for Ojwang, justice for all the victims ambao polisi wameua in the last one year kutoka wakati maandamano ya Gen Z, and most importantly, Ruto must go. Next week, June 25th, tupatane kwa streets all over the country. It's a shutdown. We are shutting down Kenya for one day to demand justice for the victims ambao waliuliwa na polisi, compensation kwa hao ambao waliuliwa. Naona Ojwang amepewa pesa kidogo, apewe pesa zingine zaidi sana, kwa sababu 2 million is not even worth for Ojwang's life. So Baba Ojwang, chukua hiyo do na wapatie pesa mingi zaidi. We don't blame you. We don't blame you. The government killed your son, let them pay. Let them pay. Hata pesa Ruto amepatia na 2 million si yake, ni pesa yetu. Na kuna wale ambao waliuliwa last year na hii mwaka na polisi pia compensation. And then wale polisi ambao wanaua vijana pia washikwe wote. So next week tupatane kwa barabara. See you in the streets.
Ndo sasa nchi ambayo tunaishi, watazamaji wangu. Unajua kuna siku ni nani the same same Boniface Mwangi shai kwenda mahakamani, I think Kibera Law Court kama sikosea, then kuna magistrate fulani, magistrate au ndo alikuwa ni nani, not judge but magistrate kama sijakosea, alikuwa anasema unajua hawa maafisa wa polisi they are trained to kill people, they are trained to kill people. So by the time utakuwa unataka kumconvince kwamba mimi sio thug, mimi sio nani, mimi sio mwizi, ashakuua. Unaenda, I was like no, hatufai kuchukua maneno ambayo huo magistrate alizungumza, kwa sababu number one inaweka uoga. Unajua wananchi wanapopambania vitu ambavyo haviendi sawa, I don't think kama kuna mtu anatakiwa kujitokeza kwamba unafanya maandamano ujue kabisa familia yako inakupenda, sisi tupo tu, utauawa na sisi tuendelee na maisha mengine. So huyo jamaa alipoongea, I think ni miongoni mwa vitu ambavyo vilishtua Wakenya wengi sana and watu walimshambulia. Sijui kama mnamkumbuka huyu jamaa kitu ambacho alizungumza, na kwa upande wako kama haukuiona na unaiona sasa hivi unaweza ukaizungumzia kitu gani before niendelee?
To kill people, not animals. I don't know why you guys don't know. These guys are trained to kill what? People. By the time you confirm and convince them that you are not a thug, you are dead.
Unfortunately, Your Honor.
Yes. So please, Mwangi, tuliza pole. You have life, you have your people who loves you more than we do. You can die for us, but it will not be enough. I'll go home and even not think that you died. But your people will think forever that you died. Can you start living for your people? Leave Kenyans to go their way. Live for your people. Or you don't have a wife and children?
Actually, my wife and my son are here.
Yes, you should be having even your parents. Live for your people. Forget about Kenya. Kenya will take care of itself na God.
Mimi sikukubaliana na yeye. Unajua kupata mabadiliko sio rahisi na watu lazima wajitolee, yani kuna sacrifice fulani lazima iwepo. Kupata mabadiliko sio rahisi. Kutoa mtu kama Ruto kwenye nafasi hiyo ya urais inahitaji sacrifice. Lazima watu wajitokeze, kwa sababu niambie sasa, leo hii tumejitokeza au tumekosa kujitokeza, labda sisi tunaongea tu mitaani stories, Ruto hafai, Ruto anafanya vibaya, atatoka vipi? Yeye mwenyewe anafaa kufeel kwamba watu hawampendi, watu hawamtaki, na anafeel vipi? Watu lazima wajitokeze huko nje, lazima waonyeshe dunia kwamba huyu mtu hatumtaki. Umeelewa? Sasa unaponiambia mimi kama mwananchi kwamba sifai kutembea huko nitauawa, number one unaniingizia uoga. Number two, yule ambaye ananinyanyasa ni kama unampa hiyo nguvu ya kuendelea kuninyanyasa, kwa sababu mimi ninajua, naelewa kama mwananchi wa kawaida ambaye nahangaika, nateseka, ninapotoka huko nje, napoonyesha dunia kabisa nimekasirika na sipendi vitu ambavyo vinafanyika kama mwananchi wa kawaida, then hata yule ambaye ananiongoza anatakiwa kuwa na uoga kwamba nisipobadilika hapa hawa watu watakuja kunichapa nini? Watakuja kunichapa viboko. So maafisa wa polisi wanatakiwa kufanya kazi ambayo inatakikana, sio kazi ambayo wanaambiwa wafanye. Kuna namna ambavyo inatakikana na kuna namna ambavyo watu wanataka. Sasa namna ambavyo inatakikana ndo sheria, ndo nini inatakiwa kufuatwa. Wale ambao wanasema oh, maafisa wa polisi fanyeni hivi, basi nyie ndo kabisa mnaiharibu nchi hii hapa, na tunamlaumu mtu wa kwanza ambaye tunamlaumu ni William Samoei Ruto. Now angalia kitu ambacho kilifanyika jana. Tumeona vitu vingi nyuma, but let's talk about jana. So jana maafisa wa polisi, you can imagine, wapo kwenye street wanagonga watu, wanapiga bunduki, wanaua. At the same time, yani hiyo si ni kama haitoshi hiyo, wameua lakini haitoshi. Bado gavana wa Nairobi na anajifanya hatujui, yani anataka kujifanya sasa yeye hajui kitu ambacho kinafanyika. Ona gavana Sakaja, wewe tulikuona kwa video unasema kwamba ile time mlinipata tu anawea. Mlinipata nini? Yani sikuwa nimejitayarisha. So jaribuni tena. The same same event kulikuwa na nani? Akina Matakwe Mobimba yule MCA wa Korogocho akisema panga vijana, panga na maafisa wa polisi, wale ambao wanaleta mchezo town sijui wafanyiwe nini. Farouk Kibet mwenyewe akawa anatoa orders pale pale. Unajua hatutakubali ABCD ifanyike town, si na nini na nini na nini. Sasa tumekupea sijui nini nguvu sijui nini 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 walikuwa wamempea hapo. Kitu ambacho tuliona jana ndo kitu ambacho hawa watu walikuwa wanazungumzia juzi. Nina receipts hapa zote. Sasa mbona nikudanganye mtazamaji wangu?
Last week walinipata unawares. Warudi tena, wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu, yani si wanasema kuna siku wanakuja, wajaribu kugusa mali ya mtu yoyote.
Sasa Sakaja, wewe unapenda sheria, wewe umekuja hapa, sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama.
Sisi hatukatai kijana aliuliwa, lakini huyo Ojwang aliuliwa ndio gari ya mtu ichomwe. Ojwang aliuliwa ndio Nairobi iangamizwe. Sakaja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Wakale ya mwisho, Wakale, mnanisikia vizuri? Mimi nakuambia kama Raila angekuwa rais, alafu watu wanaleta nyenyenye, ni makofi. Nyinyi mnaleta mchezo. Huyu kijana.
Sasa baada ya kutumia nguvu, mliona kitu ambacho kilifanyika jana. Vijana wamechongewa hivyo marungu, wanaingia pale town, wanapiga watu, wananyang'anya watu simu. Hizo clips nishaonyesha tangu jana, nimekuwa nikionyesha hizo clips. So swali ni kuna kitu kimeongezeka, kuna plus ama ni minus? Viongozi tumieni akili sometimes. Sasa vijana ni ya nini mnatumia vijana kupiga watu na kuibia watu? Mtu ameenda hasara ya milioni 1, sometimes hata amechukua loan, unamweka pale katikati ya town anaiba vitu. Number 2, angalia, unaharibu biashara ya town bwana. Hiyo town ambayo umepeleka vijana wafanye hivyo, kuna mtu sasa hata anaogopa town. Anasema town watu wanaibiana hivyo, mimi siwezi nikaenda. Kuna watu tu ambao wanatoka nje wanatamani kuja Nairobi. Wanaona kabisa ile nchi inakaga vibaya hiyo, watu wanapigana hapo, alafu maandamano inafanyikaga each and every time. So huko mimi naogopa. Sasa mnaharibu vitu. Hakuna kitu ambacho mnatengeneza, lakini you can imagine a country that maafisa wa polisi wako tu hapo tu. Wao wanaangalia tu namna watu wanafanya maandamano alafu peaceful kabisa, kuna namna wanawadirect na nini, wanakuwa makini, wanajua kutofautisha kati ya waandamanaji na wezi ambao wamekuja kupora town. Yani you can imagine mambo yanaenda vizuri, lakini sasa mnapotumia nguvu zaidi ndio mnaharibu vitu sasa. Au nyinyi mnadhani ndio mnatengeneza? Hakuna kitu ambacho mnafanya. So Sakaja naye sasa anafikia sisi ni watoto wadogo sana, kwa sababu sasa amezoea kudanganya danganya, au ndo kabisa serikali imezoea kudanganya, nadhani anaweza akatudanganya. So Sakaja kupitia ukurasa wake wa Facebook amepost barua mbili. So hizi barua zake, sema kushambuliwa, sema kutusiwa, sema kupelekwa mbio. Jamaa ndo akaona acha nikafunge hiyo comment section kwa sababu hawa watu watakuja kunimaliza. Akafunga hiyo comment section. Babu Owino hajawahi kumwacha salama. So babu naye akakuja hapa. Kwanza akamwandikia, kuna acha kumdanganya hapa, anadanganywa nini au anaogopewa nini? You are an idiot. Your actions of hiring goons have led to the death and maiming of Kenyans, looting of shops and destruction of property. You hired goons to attack those who voted for you. Shame on you. You are the last experiment we will have for Nairobians. Babu Owino hajamdanganya, amemwambia ukweli. Yeye, unajua kuna mtu labda hata alipigwa jana kwa mgongo. Yes, kwa rungu. Jamaa hata sasa hivi, wewe unadhani ni wangapi wako hospitalini sasa hivi walipigwa jana? Wewe unajua ni wangapi sasa hivi wamepoteza masimu? Wewe unajua feeling ya kupoteza simu bwana. Wewe unajua ni wangapi waliibiwa? Yeye kwanza hafai kuongelelea sijui nini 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 ya town. Huyo Sakaja hafai kuongelelea chochote kwa sababu amefanya watu wakawa na hasara tofauti tofauti. Kuna mtu alipoteza simu, kuna mtu alipoteza mabarua za kazi, kuna mtu alipoteza pesa, kuna mtu alipoteza vitu vya duka, kuna watu walipoteza vitu vingi sana. Lakini pia na nyie maafisa wa polisi niwaulize, yaani nyie si ndio mmeona kabisa tuna shida hapa juzi hapa tunavurutana vurutana hapa issue ya maafisa wa polisi kufanya sijui nini. Alafu tena mnaacha hawa magunzi wanatembea. Lakini pia na nyie maafisa wa polisi mna behave vipi? Kwani huyu governor nani huyu Sakaja ana control vipi? Mpaka maafisa wa polisi anawaambia msipige hawa watu, ni watu wangu hawa. Na the same same people. Unajua hata maafisa sometimes mmechanganyikiwa sana. Kwanza IG Kanja huyo. Kanja kwanza anafaa ku resign by the way. Kanja resign tu kwa sababu hafanyi kazi. Kanja anatumika kama ni kutumika anatumika vibaya, na kama ndo kulala amelala sana. Yaani wewe unaona kabisa tunazungumzia polisi kwamba wanafanya vibaya, wanaumiza watu, wanafanya hivyo vitu vibaya ambavyo havitakikani. At the same time unaruhusu maafisa wa polisi wa escort wezi ambao wako katika timu. Lakini sasa IG Kanja pia na wewe sometimes uko serious kweli na kazi? Or hivyo ndo boss wenu anataka William Samoei Ruto. Unajua kama labda ndo hivyo anataka sawa. But why are you doing that? Mbona mnaruhusu vitu kama hivyo vifanyike? Aya, sasa hivi kuna maafisa wa polisi wako, najua wako kwenye makamp au kwenye hizo ma police stations au wapi, ma anti riot na nini wale. Right now they are like, huyu Sakaja ndo anatuharibia. Hao viongozi ndo wana. I'm 100% sure hata maafisa wa polisi wenyewe there are some of them ambao wana complain kuhusu whatever is going on. Yes, kwa sababu they are like, kwa nini mnatuharibia kazi? Mbona mnafanya hivyo afu baadaye tunaambiwa sisi ndo Legea. Lakini pia na nyie maafisa wa polisi. Eh? Nyie maafisa wa polisi pia tunataka kuwauliza. Kama mmeona wakubwa washafanya hivyo vitu vya ajabu ajabu huko, nyinyi mko streets, hawa watu wakiiba ni nyie ndio mtalaumiwa. Mbona kwanza hata mnakubali hivyo vitu kutoka kwa wakubwa kwamba acheni hawa watu waendelee kufanya hivyo vituko ambavyo wanafanya town? Ah, acheni bwana. Acheni hayo mambo. Watu wanatakiwa kuwa serious. Yes, watu wanatakiwa kuwa serious sasa na kazi. IG Kanja, kama huwezi kazi wewe wacha. Nipe hizo barua za Sakaja hizo niwasomee. Haya. So Sakaja ameandika barua anasema, "The tragic shooting of Boniface Kariuki by a police officer yesterday is deeply troubling and unacceptable in a democratic society. I call on all the relevant authorities to conduct thorough, independent investigation and ensure the responsible officer is held fully accountable. Law enforcement must operate strictly within the bounds of the law with restraint, professionalism, and unwavering respect for human rights. Secondly, I believe the time has come for all stakeholders, including national leaders, civil society, the security sector, and the citizens to engage in a meaningful national conversation on peace, justice, and unity. While the Constitution guarantees the right to protest, I am deeply concerned by the scenes of vandalism, looting, and destruction of property that have marred Nairobi in recent days. Business built over years of sacrifice have been vandalized and public infrastructure paid for by taxpayers destroyed. I urge all Kenyans, especially our young people, to reject violence and criminal behavior. Do not allow yourselves to be misused by individuals who exploit lawful, peaceful demonstration to commit legal acts. Already, Nairobi has suffered losses estimated in the billions. Businesses have shut down, jobs have been disrupted, livelihoods destroyed. These are criminal actions punishable by law and must be condemned by every peace-loving citizen." Akaandika nyingine. I call upon the National Police Service to act with firmness and fairness to identify, arrest, and prosecute all those responsible for acts of violence, vandalism, and theft. This is critical, not only to deliver justice to those affected, but also to prevent further escalation, especially by citizens feeling compelled to take the law into their own hands. To my fellow Kenyans, let us not forget the right to peaceful assembly enshrined in Article 37 of our Constitution. It guarantees every person the right to assemble, demonstrate, picket, and present petition to public authorities peaceably and unarmed. However, this right does not override the rights of others to work, to move freely, and to live in safety. The Constitution also mandates the police to protect public order and the rights of non-protesters. I therefore strongly condemn those who seek to take advantage of legitimate protest to incite violence and destabilize our city. We will not allow criminal elements to hijack our democratic space. Affirming the constitutional right to peaceful protest, we strongly condemn the destruction of public and private property witnessed last week, perpetrated by hired goons brought in from outside Nairobi. We categorically dissociate ourselves from any gangs, militias, and politically sponsored groups that exploit demonstration to engage in criminal activity. Hey, serikali itakuchekesha sana. Finally, I encourage all Kenyans to make use of all our democratic institutions, parliament, the judiciary, and other legal avenues to voice their concerns without resorting to violence. These institutions exist to safeguard your rights without putting innocent lives or livelihoods at risk. Let us uphold the Constitution. Let us protect life, property, and our shared future. Let us pursue peace and justice without fear of or favor. Haya, mimi nimemsikiliza Sakaja vizuri kwenye barua yake. Nimesoma nikasikiliza. Tuongee ukweli. Mr. Sakaja, before tuambie story nyingi, sijui wewe haukupanga goons, sijui wachukuliwe hatua. Now, tuambieni wale maafisa wa polisi wakati wana escort hawa watu ambao walikuwa na marungu, walikuwa wana escort kwa sababu Hawako wanajua ni akina nani, or ni kwa sababu walijitokeza tu from nowhere wanawasupport kufukuza watu ambao walikuwa wanafanya maandamano? Swali tu, enda pale uliza mkubwa wa polisi. It's very simple. Mkubwa, jana ulikuwa na maafisa wa polisi. Hawa maafisa wa polisi walionekana wakiwa wana escort hawa watu ambao walikuwa na marungu. Kwani kulikuwa na nini? Sawa. Na kama wao walikuwa wanataka kuprotect watu ambao walikuwa wanafanya maandamano. Kuna watu walikuwa wanafanya maandamano peacefully. Kwa nini walikuwa wanawafukuza? Kwa nini walikuwa wanawaibia? Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo vitu vyote? Anyway, hata sina time ya kuelezea hizo stories za Sakaja hizo. Kwa sababu Sakaja anatupima akili. Kwani hajui kama watu walikuwa pale town na anajua, si anajua everything? Si yeye ana uwezo wa kumpigia OCS ama nani wale? Si awapigie simu waulize what happened? Si kulikuwa na maafisa wa polisi walikuwa deployed na si walikuwa wanachukua orders? Ni akina nani walikuwa wanawaambia? Kenya imeharibika, mimi I'm telling you. Kenya kuna mchezo tu, michezo. Anyways, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. But again, kwa wewe ambao unataka kushare, of course kuna wawili watatu, ndugu zako, marafiki zako ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi, wape link waone video and na wao pia wakae na details za kutosha. Si ndio? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.